Assalamu alaikum, tumsalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hadha alhabibi Kiparamoto. Fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ayu shay'in akbaru shahada qul illah shahidu baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liundhirakum bihi wa man balagh ila aya. Allah katika aya kama hiyo anasema kwamba mwenye ushahidi mkubwa ni yeye Allah, na ushahidi wa Allah unapatikana katika vitabu vyake vitukufu ikiwemo hii Qur'an. Sasa leo tunataka kuwaelezea watu wa ummati Muhammad Allah anaozungumziaje katika Qur'ani. Aiyo, tumekuwa tukiwazungumzia sana ahlul kitabi, Wayahudi na Wakristo. Leo tunataka kuongelea watu wa ummati Muhammad ili wajue tofauti yao na ahlul kitabi iko wapi. Kwanza, tofauti yao ya kwanza ni wao kwamba wanamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wao wanahukumiwa kwa kitabu hiki cha Qur'ani. Aiyo, ndio kitabu ambacho watahukumiwa nacho siku ya Kiyama. Matendo yao yataangaliwa namna kilichoteremka, kile kilichoteremka katika Qur'ani kilichokuja nacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, ndivyo walivyoishi. Kama Qur'ani ilikataza riba, je, hawa walikatazika na riba? Kama Qur'ani ilikataza kuua, ilikataza uchawi, ilikataza pombe, ilikataza hakadha wa kadha wa kadha, je, walikifata kitabu hicho? Walimfuata nabii wao? Aiyo, ndivyo itakavyokuwa, sio kuanza kupambana na ahlul kitabi tu pasina kuwa na maarifa nini Allah anasema. Sasa tukianza katika Surati al-Baqara, Allah anataja kwamba jina la watu wanaomfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jina gani? Huu umma unaitwaje? Allah anasema kwamba wakadhalika ja'alnakum ummatan wastan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu shahida 'alaykum. Aiyo, ila aya. Allah ndo anaposema hivyo, na namna hivi tumewafanyeni nyie kwa umma mkuu, umma wa katikati, ili muwe mashahidi kwa watu wakiwemo ahlul kitabi na huyu mtume wenu mtume, wa yakuna rasulu shahidu alaikum, na mtume huyu awe ni shahidi juu yenu nyie kwa hicho mlichokifanya siku ya Kiyama. Mtume Allah atasimama kwa kile ambacho amekileta katika, amekuja tumemshushia katika Qur'ani na mlivyoyafanya nyie, tutakuja kumuuliza siku ya Kiyama kwamba je, haya ndio uliowafundisha? Ndivyo Allah anavyosema. Kwa hiyo huu umma unaitwa ummatan wastan, wakadhalika ja'alnakum ummatan wastan. Waislamu wengi hawajui msamiati huu na upo katika kitabu ambacho wanachokifuata wao, lakini ukauliza wao wanajiambia sisi Waislamu, sisi Waislamu tu basi. Utadhani kama Waislamu wao peke yao, wakati kumbe Wayahudi wa Kristo nao pia Waislamu. Tumieni ummatan wastan pia ili kuweka tofauti baina ya Wayahudi wa Kristo na watu Waislamu wanaomfuata Nabii Muhammad, ili watu waweze kujua ukweli, waweze kutofautisha hizi umma jinsi zilivyo. Aiyo, ndivyo Allah anavyosema katika kitabu chake. Hata ukichukia ndivyo Allah kashasema. Aiyo, na kilichokuja kwenye Qur'ani ni haki, hata kama inakuwa inakuudhi lazima iseme alhaqu yuqalu, haki inasemwa. Sasa basi, huu umma ni ummatan wastan kwa Allah alivyouita. Sasa umma huu baada ya kufanya kwamba ni umma pekee wa tofauti, kuna sheria ambazo zimebadilishwa kwa ummatan wastan kwa Waislamu wanaomfuata Nabii Muhammad. Kuna mambo wao wamefanyiwa nafuu. Miongoni mwa mambo kama hayo ni kwamba funga yao ni kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Aiyo, ahlul kitabi funga yao ni kuzama kwa jua mpaka kuzama kwa jua, ni funga ngumu kweli kweli, na wanatakiwa waendelee kufunga hivyo, ingawa wengi wanachakachua na wanafanya kama watu wa Muhammad wanavyofunga, wakati walitakiwa wafunge kama vile ambavyo kwenye vitabu vyao jinsi ilivyokuwa, kama wao kweli wameamini na kama wao kweli wanavifuata vile vitabu, wafuate ambavyo vimeshuka katika kitabu vyao wanavyovifuata, wanavyoviamini, ndivyo wanavyokuwa hivyo. Lakini jingine ambao watu wa ummat Muhammad wamebadilishiwa ni hukumu ya mzinifu, sio kumpiga mawe mpaka afe kwa ummat Muhammad, hapana, ni bakola 100, awe thayibu, afwan, awe ameolewa au hajaolewa, au ameoa au hajaoa, ni kumpiga mawe mpaka, kumpiga bakola 100, sio kumpiga mawe mpaka afe. Kwa watu wa ummat Muhammad, kwa watu wa ummat Muhammad hukumu ndio hiyo. Hukumu ya kumpiga mawe mzinifu alioa au kuolewa ni ya mpaka afe, ni ya watu ahlul kitabi, na wanatakiwa waendelee kuifuata. Sisi tumebadilishiwa ummatan wastan. Sheria nyingine kwamba sisi pia ile siku ya tano Mtume Allah kufika katika mji wa Madina akabadilishiwa sheria, ikashuka aya ya kuelekeza kwamba Waislamu wanatakiwa wakutane kwa wiki katika swala ya Ijumaa.
Aiyo, vinginevyo na sisi kama isingeshuka aya hii, itakiwa pia sisi tuifuate siku ya Sabato, kwa sababu ndivyo kuja katika kitabu cha Allah Taurati. Aiyo, itakiwa tuswali siku ya Sabato, ndivyo ilivyo. Na kitu kingine ndo kibla ambacho kimezungumzwa katika aya kama hii tulioitaja, kama Mtume Allah mwenyewe anavyoelezea kwamba hii aya imekuja kubadilisha kibla kwa watu wa ummati Muhammad. Wanatakiwa waswali kwa kuangalia kibla cha Maka, lakini Wayahudi na Wakristo wanatakiwa waendelee kufuata kibla chao cha Jerusalem. Aiyo. Haya ndio mambo yalivyo. Haya ndio mambo yalivyo. Sasa ukiangalia hii hukumu ya mzinifu, ukiangalia namna ya kufunga, hapa ndio utapata makusudio kwa nini Allah anasema katika surati Al-Hajj kwamba akisema kwamba wajahid fillahi hakka jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi dini min kharajin, fanyeni juhudi kwa ajili ya Mungu kwa kadiri mnavyoweza, ambaye Allah yeye amewachagueni nyie. Wama ja'ala alaykum fi dini min kharajin, na hajafanyeni nyie katika dini mambo mazito kama alivyowafanyia nani ahlul kitabi katika funga zao na katika hukumu za mzinifu na katika mambo mengine ambayo wameharamishiwa huko katika vyakula. Nani ahlul kitabi? Millata abikum Ibrahima, hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Huwa yani hii huwa zamail ghaibu inarejea kwa Ibrahim, sio kwa Allah. Watu wengi eti mufassirina wengi utakuta tumetafsiri kwamba eti Mungu, hapana. Huwa maana yake inarejea kwa Nabii Ibrahimu. Sammakum, amewaitenia muslimina min qablu, yeye ndio amewaitenia Waislamu wenye kunyenyekea, wanyenyekevu zamani huko, tangu zamani. Wa fi hadha, katika hilo la kuitwa nyie Waislamu wanyenyekevu, liyakuna rasulu shahidu alaikum, ili mtume awe nani? Shahidi juu yenu, yale mnayofanya, je, yametokana na yeye ndio aliwafundisheni? Watakunu shuhada ala nas, na nyie muwe mashahidi kwa watu wengine. Ndio mmekuwa ummatan wastan, mwashuhudia umma nyingine, Wayahudi na Wakristo. Nyie mpo kati kwa kati hapa, wakija Wayahudi wakija Wakristo, mnaweza kuwahukumia au kuwashuhudia kwamba hapa bwana Wayahudi hapana, haitakiwi kuwa hivi hapa, nyie bwana mmepindisha. Qur'ani imekuja kusema hapa kwamba nyie mnatakiwa mfanye hivi, mswali siku gani? Mswali siku ya Jumamosi. Aiyo, kama Wakristo wengine wanaswali siku ya Jumapili, tofauti kabisa na ilivyokuja katika vitabu vyao. Aiyo, kwa hiyo ni bid'a ambayo wameizusha wao katika nani yao, katika mila yao hiyo ambayo wanatakiwa kuinanio katika vitabu, haijakuja hivyo katika vitabu ambavyo wao wanavifuata. Wanatakiwa waswali siku ya Jumamosi, wanatakiwa waswali kwa kusujudu. Aiyo, na mfano mwingine yanayofanana hayo yaliyokuja katika vitabu vyao. Kwa hiyo sasa tunaambia watu wa ummati Muhammadi kwamba nyie ummatan wastan, hamtakii kuwalazimisha watu wote eti ili waingie peponi lazima wawe katika ummatan wastan. Hapana, Allah hajasema hivyo katika kitabu chake. Acheni mambo kama hayo, la ikraha fi dini kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, wa man yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Allah ndio anaosema katika aya kama hiyo katika sura al-Baqara, hakuna kulazimishana katika hili jambo la dini. Aiyo, hakuna kulazimishana katika jambo la dini. Yeyote atakayekuwa Myahudi, atakayekuwa Mkristo, atakayekuwa Muislamu wa ummati Muhammadi, atakayempinga shetani, atakayemkufuru shetani akashikamana na Mungu, basi tayari ameshika kifuniko madhubuti. Aiyo, ameshikilia kishikilio madhubuti kabisa. Ndivyo Allah anavyosema katika aya kama hii. Ndivyo Allah anavyosema katika aya kama hii. Kwa hiyo basi zisitumike hoja za uongo au ahadi za uongo za kuwalazimisha watu waingie katika ummati Muhammad. Zisitumike diplomasia ya pesa, rushwa kumlaghai mtu ili aingie katika ummati Muhammad, wala usitumike upanga au vitisho kumlazimisha eti ahlul kitabi au aingie katika ummati Muhammad. Hapana, haitaki kuwa hivyo ndugu zangu. Mtu aingie humu katika ummati Muhammad kwa ridhaa yake, pasina shinikizo kutoka kwa ndugu, marafiki, mke, mume, watoto, mwenza katika biashara, au adui. Asitakiwe kupata shinikizo kutoka kwa yeyote, awe kipenzi au adui, asitakiwi kupata shinikizo kutoka kwa yeyote kujiunga na ummat Muhammad. Haitakiwi kuwa hivyo kwa ahlul kitabi. Kwa ahlul kitabi haitakiwi kuwa hivyo, haitakiwi kuwalazimisha katika jambo kama hili. Na ahlul kitabi anapoingia katika ummat Muhammad haina maana kwamba anaingia katika Uislamu kwa mara ya kwanza. Hapana, tangu hapo min qablu kana muslimu ahlul kitabi, kabla ajaja Mtume Muhammad, kule kule alipo tayari alikuwa ni mnyenyekevu kama anafuata kitabu cha Allah, iwe Taurati au iwe Injili. Huu ndio ufasaha jinsi ulivyo.
Kwa hiyo anapoingia katika ummat Muhammad, maana yake ni kama vile mtu eti aliyekuwa na simu anabadilisha laini au anabadilisha mtandao, anatoka tuseme anatoka Airtel anaingia Voda. Aiyo, haina maana kwamba alikuwa na simu, simu alikuwa nayo tayari. Aiyo, simu alikuwa nayo tayari, ila anahama nini? Anahama mtandao. Aiyo, maana yake hata manhaji yake pia itabadilika, anavyotakiwa kufunga, anavyotakiwa kuswali kunabadilika, maisha yake, kula kwake, kuvaa kwake na kila kitu chake mpaka kuzikwa kwake kunatakiwa kufuata manhaji ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio manhaji ya Nabii Musa wala sio manhaji ya Yesu alayhi salam. Na hii ndio maana Allah anasema hivi, wa anzalna ilayka kitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwahum amma jaaka min alhaqqi likulli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja, likulli ja'alna minkum shir'ata wa minhaja, kila mmoja nyie katika hizi umma tumewajalia sharia na manhaji yenu. Umeona sasa, yeye ndio makusudio kwamba sio lazima eti watu wote wa umma mmoja, kama Allah mwenyewe anavyoendelea kusema katika aya kama hii, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum, lakini wajaribuni kwa yale ambayo amewapeni. Kwa hiyo wapo wamepewa Taurati, wapo wamepewa Injili, na nyie mmepewa Qur'ani. Watu wa umma Muhammad, watu wa ummatan wastan, tushindane katika kufanya mambo ya khairati, sio zogo tu. Wakati huku tunaviacha vitabu mpaka tunafanya na adui unakuwa mkubwa baina ahlul kitabi na ummatan wastan, kiasi kwamba mpaka yani tunamkufuru Allah, tunawakufuru manabii, tunaona kwamba kila mmoja anamchagua nabii anamtaka yeye, mwingine anamkufurisha, anamuona kwamba huyu hafai, au anamshusha au anamdharau, anampandisha fulani. Haitaki kwa hivyo ndugu zangu. Kufanya hivyo maana yake tunatoka katika watu wenye imani, tunahatarisha aqida na tauhidi yetu, ndio maana yake. Kwa hiyo tujiangalie na tujichunge sana katika jambo kama hili. Ummatan wastan ndio jina ambalo Allah ameita watu wa ummat Muhammad. Waislamu ni jina ambalo Nabii Ibrahimu aliwachagulia watu wa ummat Muhammad waitwe hivyo, kama Allah anavyosema katika surati Hajj aya ya mwisho ya 78, huwa sammakum nani muslimina min qablu. Na kwanza pia hii Uislamu sio dini ambayo eti kwamba eti imekuja kwa mara ya kwanza watu wa ummat Muhammad, kama Allah anasema millata abikum Ibrahima, hii ni mila nabii na baba yenu Ibrahimu, Uislamu. Aiyo, ndivyo Allah anavyosema. Kwa hiyo hili linatakiwa liwe wazi, lifahamike kwa Waislamu. Tuache ushabiki, tuache chuki, tuache upendeleo, tuache midadi. Huyu ni Alhabibi Kiparamoto. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Follow me TikTok, Instagram, Facebook, subscribe me YouTube. Ila likai.